Tanzania yetu,
Amani kwanza.
amani kwanza,
Tanzania yetu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukutana hapa mahali siku ya leo. Haikuwa kazi rahisi, kuna wenzetu wengi wamelala, wengine wagonjwa, wengine wamesafirishwa, lakini kwa neema ya Mungu sisi tuko mahali hapa na tumeonana. Kwa kweli ni upendo wa hali ya juu, lakini pia heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Mbona sasa wametika wachache?
Na kwako pia.
Asante sana. Wengi tunafahamiana eh? Au nijitambulishe? Asante. Naitwa Leila Bhanji, ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu ya Kinondoni, ya leo na kukutana nanyi ni furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu. Lakini pili, niwape salamu za kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, pamoja na katibu mkuu Profesa Dr. Gabriel Ole Maasa. Anawasalimia sana na ameniomba niwafikishie salamu hizi za upendo, na wao wako tayari Arusha kwa ajili ya Maridhiano Day. Ameniomba kabisa niwafikishie salamu za dhati ndani ya mioyo yenu. Lakini kingine, ndugu wana JMAT wilaya ya Kinondoni, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Binafsi kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili ya viongozi ambao wanaunganisha hili jambo, kutoka kwa mwenyekiti Sheikh Majaliwa Kauto, lakini pia kwa babangu Baba Askofu ambaye ni makamu mwenyekiti, lakini pia kwa katibu wetu mpendwa na mama yangu pale, mama mchungaji, na hapa tulipo ni mahali kwake. Lakini pia nimshukuru msaidizi wetu, afisa wa wetu kwenye idara hii mpya ya IUUM. Idara yetu inahusika na mambo ya kusimamia, kuwajibika, lakini pia kuweka mahusiano mazuri. Mahusiano ni sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza hapa tulipo, kati ya sisi na viongozi wetu, kati ya sisi viongozi wetu na viongozi wa mkoa, kati ya sisi viongozi wetu na viongozi wa mkoa na taifa, pamoja na wenzetu walioko mikoani. Lakini pia mahusiano ni pamoja na kuwa na mahusiano mazuri na viongozi wetu wa serikali, ukianzia kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wasaidizi wao, makatibu tawala au watendaji vitu wa serikali za mitaa. Umeona eh? Kwa nini mahusiano yetu na wao ndio yanatusaidia kuijenga jumuiya na jumuiya iende mbele. Lakini pia kama mnavyojua ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi ni mwaka ambao tunahitaji amani zaidi katika kipindi hiki. Nini kifanyike? Sisi sasa ndio wa kuweka mahusiano mazuri na viongozi, kwa sababu najua hapa wengi wanagombea, watagombea udiwani, nina majina yenu hapa ambao mnagombea ubunge, umeona eh? Na mimi naombea baraka, na kwa sababu nitakuwepo hakuna kitakachofeli. Kwa hiyo hayo ni mahusiano ambayo kwanza tunatakiwa tuyaweke ili yaweze kukaa vizuri. Hatuwezi tu kwenda kugombea bila kuwa na mahusiano mazuri na viongozi. Hatuwezi kwenda kugombea bila kuwa na mahusiano na sisi wenyewe kwa wenyewe ambao tutaweza kupigiana hata kura, tukawa na uchaguzi wa amani katika kipindi hiki cha mwaka 2025. Ndugu wana JMAT wilaya ya Kinondoni, kwa heshima kubwa na kwa moyo wa shukrani, naomba niwakaribishe Maridhiano Day tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 mkoani Arusha. Tayari kumeandaliwa vizuri na tutakapofika tutakwenda kutembea mbuga za wanyama, tutatembea pale. Mkuu wa mkoa tayari amejipanga, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa ajili ya kutupokea.
Na sisi viongozi tutawahi kuondoka kwa ajili ya kuwapokeni na nyie. Kwa natumaini wilaya yetu ya Kinondoni mmejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kuhudhuria Maridhiano Day. Wangapi tunakwenda Maridhiano Day? Almost tunakwenda wote. Hongereni sana viongozi kwa kuratibu hili ambapo najua.
Mimi bado sijaona mikono mheshimiwa, samahani. Wacha nisimame. Nijiridhishe, nataka nione mikono ime.